Mimi naitwa Gami DD Gami Gami the Doctor, tiba burudani. Oi.
Oi.
Mambo vipi mzee?
Wewe unawaje?
Kama kawa Gami D hapa man.
Wewe gani unawaje?
Mzuka mwingi sana mwanangu. Nimeona upo na albamu mkononi unaisambaza. Nataka kuifahamu kuhusiana na hiyo albamu inaitwaje, ina ngoma ngapi mzee?
Da, albamu yangu ina ngoma 20, inafahamika kwa jina la Wakunyumba na ipo mitaani na YouTube pia ipo. Ukiingia ukisubscribe channel yangu ya YouTube, andika Nasi Official, unaweza ukadownload album full. Lakini pia kitaani ipo, Makambako ipo, inapatikana kwa mshikaji wangu anaitwa Manli. Njombe ipo, inapatikana Macdon Photoshop pale, inapatikana kwa bei ile ile shilingi 5,000.
Okay, ngoma 20. Kuna ngoma ngapi mpya kati ya hizo 20?
Lawama kuna ngoma nyingi sana mpya kama 12 nafikiri, kama sio 12, ya zote ni kama hazijai kusikika, kwa zote ni ngoma mpya kabisa, hazijai kusikika popote, na utaona mnaifanya na wasanii wengi tofauti, wasanii wengi wakubwa.
Kuna ngoma umeachia inaitwa Umeniroga, sisi tunatoka kuisikiliza hapa.
Yeah.
Ni ngoma kutoka kwenye album au imetoka kimpango?
No, iko kwenye album pia ya Wakunyumba. Yeah, ni ngoma kama ya 16 hivi kwenye album ya Wakunyumba. Watu wengi sana walikuwa wanataka kama niachie na muda mrefu sana, kwa sababu ilikuwa inatakiwa itoke na video, lakini mipango kwa sababu ilikuwa ni sawa sana, nikaona niachie kwanza audio iweze kwenda isogee sogee kidogo, then tuachie video.
Na hiyo video umeplani kuachia lini labda?
Video tuko kwenye process za kushoot, nafikiri weekend hii, kwa hiyo haitachukua muda sana, nafikiri mpaka wiki ijayo itakuwa ishatoka.
Na tutaendelea kupata ngoma kutoka kwenye album au umeplani hii ndio inafunga dimba then ngoma zingine zinakuwa zinatoka au ni aje ni aje man?
Ngoma zitakuwa zinatoka, nafikiri ndio uzuri wa kufanya albamu, kwa sababu albamu kwanza pia inasaidia ngoma nyingi sana kwenda kitaani na ziendelee kusogea zaidi na zaidi. Kwa kingine pia kinachokuja kutokea ni kama mimi sasa hivi mimi nachofanya nafanya video then naachia audio au naachia ngoma mpya.
Pia nimeona kuna mabadiliko ya jina mzee, kutoka DJ Nasi mpaka Nasi. Why umeondoa ile DJ?
Hilo jina kwa sababu ya biashara ya muziki, na hainifungi mimi kuendelea na mambo ya media, kwa sababu bado niko kwenye media na bado naendelea, kwa sababu unajua mimi sasa hivi natangaza kwenye TV, so nilichoamua kufanya kwenye muziki ni lazima kuna vitu unajua, ukishakuwa ukisema mimi DJ fulani, ya time inakuwa ndogo sana kupata katika media zingine, na wewe unajua game yetu ya kibongo ilivyo. Kwa nikaona ngoja nibakize Nasi kama Nasi. Yani hapo katikati nimetoa time nyingi sana kwenye muziki wangu, tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa na relax na kuwepo tu mwenyewe tu, labda naachia tu ngoma afu anakuwa sina time hata kufanya interview au ya kufight kwenye kukomaa ile kusambaza ngoma nilikuwa sina. So sasa hivi nimeona okay, ngoja ni upe time kidogo na muziki. Kwa hiyo nikishamalizana na mambo ya kuzindua na mimi nafikiri nitarudi tena kwenye media kama kawaida, endelea kutangaza.
Okay, nataka kujua kupitia ukongwe wako kwa sababu umekuwa ni mkongwe kwenye game toka kipindi hicho. Njombe iko katika mkoa wa Iringa, nafahamu ulikuwa unaona vile harakati za muziki. Unaonaje game ya muziki kusini kwa sasa? Vijana wamepiga hatua au wanazidi kufeli, wanarudi nyuma?
Game kiukweli sasa hivi ni change, na kitu kinachokwamisha ni kwamba watu wamekuwa hawana mwamko kama ule wa zamani. Wewe unajua, let's say nikitoa mfano kama Makambako kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi kile, yani sio mmoja, unakuta ni wengi. Sasa hivi game imekuwa kama watu wamekuwa na mambo mengi, sasa hivi maisha yamekuwa tight na vitu kama hivyo. So kilichotokea ni kwamba sasa hivi unakuta ule mwamko haupo, na ndio maana mimi ninachokifanya hichi najaribu kuhamasisha na watu wengine waamke, yani hizi harakati ni zinawezekana. Tunaweza kuwa unafanya kazi zingine huku ukaendelea kufanya muziki wako na ukafanya muziki kwa muda mrefu. Tena ukishakuwa na kazi yako unafanya muziki miaka mingi, yani unaendelea tu kufanya tu muziki. So means ni wewe tu time ya kujigawa kufanya kazi zingine huku unafanya muziki, unaweza ukadumu. Lakini ile kusema ngoja nikomae tu kwenye muziki, kwa muziki kama sio time yako sasa hivi, fanya deal zingine, then baadaye unarudi tena kwenye muziki.
Jambo la mwisho tu ukamilishe man.
Kitu kikubwa ni waombe sana support, waendelee kusupport albamu yangu ya Wakunyumba, lakini pia waendelee kusupport ngoma yangu mpya inaitwa Umeniroga. Kikubwa ni kwenda kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo natumia kama Nasi Official, lakini pia kwenye Instagram endelea kunifollow kama Nasi Official, Twitter kote endelea kunifollow, then nipe comment zako kama ukisikiliza hii audio ya Umeniroga, nenda kanipe comment zako pale kwenye akaunti yangu ya Instagram au YouTube pale kwenye channel yangu. Nitashukuru sana. Kwa hiyo naombeni sana support yenu, naombeni sana muendelee kunisupport.
Haina noma babu, poa poa.
Bless sana.
Okay, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia kwa washikaji ili tuendelee kuwa familia moja kubwa zaidi. Gami TV Online, mimi naitwa D Gami, tiba burudani.